Mchezo umetamatika kati ya Coastal Union dhidi ya Wekundu wa Msimbazi pale Mpwapwani Tanga, lakini Simba ameonyesha ubabe kwa mara ya kwanza, Simba kukaa kileleni, mchungaji, kwenye msimamo wa NBC Premier League. Kuna tafsiri gani?
Dalili za Simba kuwa bingwa. Ukishaona, kwa sababu tokea mwaka juzi, nasi mwaka juzi ndio kwa mara ya kwanza Simba tumebaki kileleni. Na kubaki kileleni kwa safari hii sio kwa bahati mbaya, ni aina ya Simba ya kwenda kuchukua ubingwa. Hii ndio Simba ya kwenda kuchukua ubingwa. Simba ya kwenda kuchukua ubingwa siku zote inatafuta goli, likifungwa goli inatafuta goli kwa muda mfupi inakuja kumaliza, na ikimaliza na relax. Simba ilichofanya wao ni kwamba wamefunga goli moja, wakaonyesha kupress kwa nguvu, wakapata goli la kusawazisha, wakapress tena wakapata goli la pili, and then baada hapo mna relax. Huu ndio timu kubwa inacheza vile. So elewa, unaangalia game nyingine inayofuata. Sio mnacheza mpaka mnajimaliza. Huu ndio ukubwa wa timu kubwa inatakiwa icheze vile. Na mwalimu plani yake amefanikiwa kwamba amepusha moja kuingiza watu kuja kurelax. Umeona bana kuna wale ambao wamekuja kurelax, mwisho wa siku mechi imeisha, Simba ka yani ikitokea sasa hivi tatizo lolote Simba bingwa.
Tatizo wapi sasa?
Yaani ikitokea tatizo labda la ligi, pakata tatizo, machafuko ikatokea, Simba bingwa.
Ina maana kwamba ligi ikiishia hapa, mchungaji,
Simba bingwa.
kesho watu wana mtihani.
Hapo mimi nilikuwa sijajua kumbe baridi kali mno.
Wao wanakuambia status ni masaa 24 tu.
Nasema hivi, hiyo status mpaka tuone. Si umeelewa? Mimi ninachojua mpaka mida hii Simba ndo anaongoza ligi. Hata kule kukatu kwenyewe tu pale. Ile ni baraka mojawapo.
Wapo na Singida kesho.
Yanga wa pili.
Kwenda Singida wanakupa imani.
Ah, bwana mimi ya kesho mimi siyajui. Na sitaki hata kuyafahamu ya kesho. Mimi ninachoangalia kwamba Simba leo anaongoza ligi.
Usha screenshot mchungaji?
Hiyo nimepiga na nishaweka kwenye status tayari.
Ushaweka tayari.
Tayari nishaweka. Haiwezekani niongoze ligi afu nisiwe kwenye status. Kwa sababu hii kwetu inakuwa kama furaha. Furaha leo sio kumfunga Coast. Furaha kuongoza ligi. Yanga yuko nyuma kwenye mkia. Ndio kitu ambacho tunakifanya.
Goli la Clatous Chota Chama jana likazua mijadala, lakini leo Clatous Chota Chama anaonyesha kwamba mimi bado ni na uwezo mkubwa. Nyota wa mchezo mara tano mfululizo leo katika ligi kuu ya NBC katangazwa.
Hivi unajua CNN mpaka hawaposti kitu au habari zako wazirushe mpaka bila kufanya utafiti. Kumbuka ile ni brand, hawezi kupeleka mtu ambaye sio brand. CNN hawezi kurusha kitu ambacho hakiwanufaishi. CNN walimweka Chama kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana ana kitu tofauti na wachezaji wengine. Sasa kumbuka kwa taarifa yako, Ronaldo msimu huu amecheza, amefunga magoli lakini hajapostiwa na CNN.
Ronaldo.
Ronaldo kama Ronaldo hajapostiwa. Nyinyi mnajisaulisha na nyinyi mko duniani ni wanachama wa FIFA. Kwa hiyo jambo mnalofanya FIFA nao wanaliona. Msijione kama nyinyi mmejifungia, na nyinyi mnaonekana. Kwa hiyo kilichofanyika kile hata Rio, ujio wa Rio. Rio yeye hakumwambia yule dada nataka nione ile goli. Rio yeye kilichofanyika kwa Rio, kasema hili nimeliona CNN, nataka nione hiyo habari. Yule dada ndo akagoogle.
Mchungaji bwana. Mambo ndo alikuwa hivyo.
Wanamuonea dada wa watu yule. Eti yule dada eti kamuonyesha ile goli.
Yaani kwamba Rio Ferdinand ndo alimuomba Minali.
Ndo alimuomba akamwambia bana nataka nile goli ambalo nimeona huko toka nikiwa Uingereza. Si ndo dada naye sasa ndo ndende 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 anamwambia umeona hii? Jamaa akasema very fantastic. Maana yake nini? Yule alikuja na jawabu kwamba ajihakikishie ni kweli limefungwa nchi hii.
Kweli limefungwa nchi hii?
Akamwambia na uwanja kabisa ambako alifungia. Kwa hiyo wao wanamuonea tu dada watu, dada watu wala hajui chochote. Kwanza mambo ya mpira yule wapi na wapi. Yule ni mwandishi wa habari wa kawaida tu. Kaulizwa tena mwenyewe akauliza Chama, akamwambia yule Simba ngoja kunitengenezee. Ndanda ndanda akagoogle pale akamwambia umeona hiki kitu. Kwa hiyo Rio ndo kaomba. Sasa ndio kitu cha jua. Rio ndo kaomba, sio yule dada.
Kwa hiyo Minali asilaumiwe.
Alaumiwa kwa lipi? Watu wivu. Unajua shida inakujaje? Hili swala la kuposti la kuonyeshwa limewauma wengi sana. Maana yake inaonyesha kwamba goli lililofungwa ni goli la aina yake katika nchi hii. Yeah.
Lakini Clatous Chota Chama siku ya leo amekuwa nyota wa mchezo. Magoli hivi sasa anayo magoli na 8, lakini pamoja na assist 6. Jumla amehusika katika magoli 14. Nini ambacho unakiona kwa Clatous Chota Chama mpaka hivi sasa?
Chama amekuja kitofauti. Chama yule aliyekuja Simba sio huyu. Sisi tunahesabu nani Chama ni mchezaji mpya. Kama unavyoona Libasse. Sisi tumhesabu kwamba Chama amekuja kucheza Simba. Sisi tunamchukulia kwamba Chama ni mchezaji mpya ameingia ndani ya Simba. Kwa sababu haya maajabu anayofanya ni ya peke yake. Ndio maana leo tena anapata tunzo ya 5 sio mfululizo. Tunzo mpaka kazichoka, yani kaweka kwenye kabati mpaka leo kutaka tunzo ujue. Lakini nashangaa tunzo zinamfuata.
Leo kumbe hakuitaka leo.
Wala kwa na time nazo, nashangaa inamfuata tu wenyewe bwana.
Namba ngapi sijui? Chama ndio mchezaji bora. Wamechoka. Yeye mwenyewe kachoka kuzibeba. Wewe kila siku unaondoka tu na machupa, kila siku unaondoka nayo ya nini? Unachoka.
Lakini kama nyie mnavyosherehekea urejeo wa Chama na kufanya makubwa anayoyafanya hivi sasa, huku ngoma zimeshaanza kupigwa, Stefan Ki Azizi arudi Young Africans, nao pia wanatarajia makubwa kama Chama anayoyafanya.
Kirudi hana jipya. Kwanza hapa tayari kwa anaanza saa nyingine anaanzia benchi. Hao nyinyi mnasahau.
Stefan Azizi Ki.
Sasa wakati yuko Yanga kuna mechi hapa kwa anaanzia benchi. Anaonekana kwamba perform vizuri. Yule kashachoka. Kule watu washamuona hafai, ndio maana Yanga wameamua kumchukua. Tena Yanga siku wanamchukua bure tu. Sasa nakueleza. Aziz Ki ana maajabu yoyote, ashachoka kwa sababu akiwa hapa tu ashaanza kwa benchi.
Sio kweli.
Hivyo unajua kuuzwa kwake Yanga alifurahi kwa sababu ule mzigo angeupeleka wapi? Na hela anaovuta. Kwa hiyo yule ngoja aondoke tu. Sema tu ni ile washabiki kuwafurahisha. Unajua kuna ile washabiki unawafurahisha, unawaambia bana anakuja mtu fulani hivi na hivi, kwa kuna kuwa na ile hata siku ya mwananchi watu watajaa kwa ajili ya kwenda kumuona Chama tena. Lakini sio kwamba ataongezea kitu, hana kitu tena. Nani huyo nani anaitwa nani? Stephen Aziz Ki.
Stefan Ki Azizi.
Wazao kule washamwacha, hana hata timu. Kwa hiyo ndio maana wameamua kumrudisha. Yeah.
Lakini yuko Libya.
Hana maajabu yote. Ukishaona mtu tena anaenda kule anarudi huko hana maajabu. Hana maajabu tena. Na sidhani sasa Chama ni tofauti na yule.
Chama kaenda karudi lakini.
Chama pamoja na kusema alikuwa Simba alikuwa anakuwa kai benchi. Sio unaelewa? Sasa Ezekia kwa ashaanza kwa benchi Yanga kama unakumbuka. Mpaka watu wasema oh Azizi kaisha, Azizi kaisha. Oh wanasema yule Mabeto kama si kafanyeje kama unakumbuka, lakini historia kama unaikumbuka hiyo. Kama unaikumbuka hiyo. Oh kwa sababu ya yule leo tokea auzeshwe si kwa hivi maneno mengi mengi kama unakumbuka historia. Kwa hiyo yule hata akija hana jipya tena. Yanga mwaka huu ameleta mkupuo wa wachezaji karibu 8. Wote wameondoka nao. Disha kubwa, disha dogo. Simba kafaulu disha dogo, wachezaji wote wamekriki. Wachezaji walio kriki, kakriki Libasse. Umeona? Kakriki nani? Oura. Umeona bana? Kipa mwenyewe. Umeona? Hata yule mtoto yule aliyefunga goli siku ile, na tunamhesabia naye kakriki. Umeelewa? Kwa kuna wachezaji wengi, huyu nani? Ture. Ture sikaja disha dogo huyu.
Kabisa.
Haya, Drok.
Na dirisha dogo.
Sasa wachezaji wote waliokuja Simba wote wameiva. Ila Yanga wote wameshaondoka kwa sababu wamekuja viwango vyao vya kawaida. Kwa hiyo ndio hii inayokueleza kwamba Simba alifanikiwa kumleta mchezaji na kuja kukriki ni swala lingine. Unaweza kuleta mchezaji akaja vizuri afu akashindwa kufanya vizuri. Umemwona Okelo? Okelo wakati yuko Vipers alikuwa anapiga magoli sana. Hapa katikati tumeona akadelay, akadelay. Sasa hivi unaona kama anarudi. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kumsajili mchezaji na kuja kukriki katika ligi nako ni shida. Umeelewa? Mpaka umuone marafa, lakini akitoka hapa anafanya vizuri. Umeona Chamalon. Simba alionekana kwamba, lakini umeona kwa mpaka amechukua ubingwa wa CAF wa shirikisho. Maana yake mchezaji ni sehemu anaweza kaenda afu Yanga walipata bahati mbaya kupata wachezaji ambao safari wanaweza kaendana na Yanga Afrika. Kwa hiyo kama wameanza upya. Sasa wanarudi tena wanaona tumrudishe nani? Tumrudishe yule. Yanga hapa kwa nini usimrudishe na Mayele? Wameshindwa vipi Yanga?
Oh, unataka umrudishe Mayele?
Wamrudishe na Mayele kama wataweza.
Kwamba Mayele ushakuwa mfupa mgumu.
Wao bale hata kusogelea tuwezi kumsogelea. Huwezi tena, ile biashara ishaisha. Kwanza naenda World Cup. Kwanza kutoka pale naenda Saudia. Huko hawezi kurudi tena. Labda aje huko ashazeeka. Wachezaji kama wale wenye class kama ya Mayele kuwapata ni aghalabu. Unaweza kata miongo mingapi unaweza kukaa usimpate mchezaji aina ya yule. Watu kwa wanatemeka nchi nzima, rafiki mpaka makanisani watu wanatemeka kwa ajili yake. Ile anapopiga ile anatemeka, anapiga mpaka watoto. Mayele enzi zake. Hiyo acha. Acha, yule kwa ni mchezaji wa peke yake.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Shukrani sana.
Na cha mwisho kabisa kumalizia kama hujamalizia, hatushuki kileleni. Mara ya kwanza, mara ya pili nakwambieni, Simba hashuki kileleni mpaka anaenda kuchukua ubingwa.
Risiti na kutunzia.
Baki nayo.